Mimi nimeipandisha African Lyon. Sijaipandisha kusema kwamba mimi ndo nimeichukua nimeipandisha. Katika wachezaji ambao waliipandisha African Lyon, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo African Lyon wakati tunashiriki ligi daraja la kwanza, ambayo ni hatua ya mwisho kwamba tukifanikiwa tunapanda ligi kuu, ilikuwa iko chini ya Mohamed Dewji. Na nafikiri ndo kipindi ambacho nilianza ku feel like professional kwamba unapata salary per month. Kabla ya hapo sikuwa napata salary. Kwa hiyo daraja la kwanza chini ya Mohamed Dewji, African Lyon, tukawa tunalipwa without contract, unalipwa per month. Baada ya timu kupanda ligi kuu, haikuwa tena like tunamnunua mchezaji fulani, sababu wachezaji wote tulikuwa tuko pale around. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba unaitwa, naambia bwana tuna mkataba hapa wa, ilikuwa ni 2 years two, kitu kama hicho, ilikuwa ni 2 years, tuna mkataba hapa wa 2 years. Kwa hiyo saa hizi tunabidi tusaini mkataba na tu work professional, kwamba unafanya kazi kutokana na mkataba wako. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaingia makubaliano na uongozi ambao uko chini ya Mohamed Enterprises. Ukikubali unasaini na unapangiwa kiasi chako cha mshahara hivyo. Kwa hiyo haikuwa like wameninunua somewhere kuniweka pale. Kwa hiyo naweza kusema mkataba nilianza nao kipindi ambacho nimeipandisha African Lyon. Kipindi ambacho African Lyon imepanda ndo nilianza, nilijua nini mkataba na mshahara unaotokana na mkataba na hivi na hivi na hivi na hivi. Tulivyosaini mkataba, mshahara wangu mimi ulikuwa ni 300,000. Kipindi ambacho tunapanda ligi kuu, kucheza ligi kuu African Lyon, kusaini mikataba, mshahara wangu ulikuwa 300,000.
Na kipindi uko daraja la kwanza pale
Kipindi cha kwanza ilikuwa haikuwa contract, lakini tulikuwa tunapewa per month laki. Kwamba
kila mmoja.
unacheza mwisho wa mwezi laki laki, iko hivyo. Baada ya kusaini contract bado tunakupandishia mshahara mara ngapi? Mara mbili, si mara tatu.
Ilikuwaje? Hebu niambie kipindi umeshagundua unatoka kwenye laki unaingia kwenye 300,000.
Wow, it was a, unajua maisha yenyewe ya uswahilini ambayo tulikuwa tunaishi watu wengine, kwamba naanza ilikuwa ni hela nyingi kipindi ambacho mimi, kwa sababu nilikuwa mdogo, unajua, na sikuwa na majukumu kwamba labda nina familia au na nini na nini. Otherwise ilikuwa ni kusaidia tu, labda nyumbani naweza kusaidia chochote, lakini still nilikuwa bado niko kwa baba na nakula. Kwa hiyo kwangu mimi ikawa ni pesa nyingi ambayo naweza kuitumia kufanya mambo yangu na nini na nini, kununua vitu ambavyo navipenda kwa wakati huo, ukiacha vitu ambavyo nilinunuliwa na wazazi nyuma, kwamba sasa hivi naweza nikaingia labda wapi nikanunua kitu changu. Kwa hiyo kwangu mimi it was enough.
Mimi kiukweli kwanza namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika, lakini kufika huku nilipofika ni juhudi ambazo nimezifanya mimi mwenyewe na watu ambao walikuwa wananipa support. Kizungumzia wazazi, pili na watu wa karibu yangu ambao walikuwa wanapenda sana mimi nicheze mpira. Kwa hiyo hicho nacho nashukuru, na kingine pia siwezi kusahau pia katika maisha yangu nilivyoenda kusajili Moro United kipindi ambacho natokea Azam mwaka 2012, 2013. Lakini kabla ya hapo nilicheza Azam, lakini Azam sikucheza sana. Kwa hiyo ni mazingira ambayo mimi siwezi kuyasahau, na wakati nasajili Moro United nilikuwa mchezaji ambaye bado kijana na walikuwa wananihesabia bado kijana sana. Kwa hiyo mimi kama mimi sikufikiria sana kwamba nitaenda kupata hela Moro United, na kipindi hicho ambacho nasajili Moro United pia nakumbuka hata Villa United, Villa walikuwa wananitaka Villa squad. Kwa hiyo mimi nikawa na choice mbili, niende Villa ama niende Moro United, lakini nilikaa na wazazi nikashauriana nao, kwa sababu vitu kama hivi vinahitaji ushauri. Huwezi tu kusaini haraka haraka, japo nilikuwa nahitaji na mimi kucheza ligi kuu ili niendelee zaidi, lakini nilikaa na wazazi wakanishauri, wakaniambia kwamba unaweza ukacheza timu yote ambayo unaitaka, lakini wao kama wao walinishauri cheza Moro United kwa sababu wao wenyewe ndio walifeel mimi nicheze Moro United. Kwa hiyo na mimi nikaona niwasikilize wazazi na watu wengine wa karibu ambao Makocha na watu ambao wanapenda mpira wale ambao wananishauri, kwa hiyo nikawasikiliza wote kwa pamoja, nikaenda nikacheza Moro. Na kipindi ambacho nasaini Moro kiukweli siwezi kusahau, nilisainishwa kwa 300,000 nafikiri, nakumbuka 300,000, ilikuwa ni 300,000. Hiyo ndio saini fee yangu ya kwanza katika maisha yangu ya mpira, nilisainishwa kwa 300,000. Na hiyo 300,000 mshahara pia nikaambiwa nitakuwa napewa 150,000, ambayo 150,000. Lakini toka naitumikia Moro, kiukweli target yangu haikuwa kucheza Moro, target yangu mimi ilikuwa ni kuendelea zaidi, kwa hiyo sikufikiria sana hela. Na hela yangu ile ya kwanza kuipata hiyo 300,000, nikamwambia mzee wangu mzee Msuva, nikamwambia hii hela namba baba tumpe mama, ili mama atuombee, kwa sababu mama yangu mimi ameokoka. Kwa hiyo hatukuamua kufanya kitu chochote katika ile hela. Sana sana tukaenda tukamkabidhi yeye kama yeye, na akaamua kuipeleka kanisani, ikabarikiwa ile hela.
Mara ya kwanza bwana nasajiliwa, ilikuwa nafikiri ndio timu yangu ya kwanza kucheza Tanzania Prisons. Ndio ilikuwa timu yangu ya kwanza. Pia tulikuwa nilichukuliwa wakati tunacheza ligi daraja la kwanza. Sasa wakati timu inapanda Premier, wakawa Prison wakawa wameniona, wakawa wamenichukua. Lakini pia kuna wachezaji wengine ambao kwa wamewachukua kwa ajili pia ya mchujo, unaona, kufanyia majaribio. Kwa hiyo na mimi pia nikawa nimewekwa katika ile trials. Kwa tumefanya pale kama majaribio. Unajua mtu bana ukiwa unatafuta huwezi ukatengeneza maslahi mbele kwanza. Kwa sababu wewe mwenyewe unasikia mimi nataka nicheze ligi kuu. Kwa hata habari ya kuwaza hela kwamba ukae chini kama ni mtu ambaye umeshacheza ukaonekana kwamba bana sasa tuna bageni sasa. Mnipe kiasi hiki. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu. Na tulienda pale, bahati nzuri ile majaribio yote kwa tumefanya pale nikawa nimefaulu, unaona. Na mshahara ambao nilikuwa napewa bwana ilikuwa ni 200,000. Yaani ndio umeanza kucheza hiyo. Nikawa napewa mshahara 200,000. Na hiyo kwa sababu timu ya jeshi haikuwa ina eti huyo na wote sawa. Yaani kwa wachezaji raia tuliokuwepo, yani wote tulikuwa, kwa sababu hata mshahara wewe, kwa sababu tulikuwa hatupewi benki wala nini. Ikifika tarehe tunaenda pale, kuna karatasi pale tuna saini, unapewa mkononi. Kwa hiyo mkienda mnaenda wote. Kwa hiyo hakuna cha kwamba huyu ana 250,000, huyu ana 300,000, huyu hamna, wote tulikuwa ni sawa. Na wote walikuwa wanajua kwamba wote tunakuwa sawa.
Mwaka gani ndipo?
Ilikuwa 2012 nafikiri, 11, 12.
Yangu ya kwanza na sign team haikuwa ile professional contract, lakini kama ilikuwa 2008 ile, niko form 1 kama sikosei. Yeah, niko form 1 ndo nilijiunga na Azam ile Academy. Kwa wakati najiunga, nafikiri mimi na wenzangu wale tulikuwa tumetoka kama ile Brazil, tulikuwa tunapewa kama 200,000 na mshahara ni 50,000. Ile 200,000 kama ni ya kusaini ile fomu ya kucheza ile ligi ya under 20 na mshahara shilingi 50,000.
Kabla hapo kuna
Kabla hapo tulikuwa tunacheza timu ya taifa za vijana hizi, unajua, kwa kuna zile posho labda mnaweza mkakaa timu taifa vijana huaga wanakaa muda mrefu, labda siku 15 20. Kwa hiyo ukizichanga zinaweza kufika hata 300,000 hivyo. Ni hela ndogo, 300,000 labda 250,000. Yeah. Sikumbuki, ilikuwa ni pesa ndogo sababu hata sikuitumia, kwa sababu hata nyumbani hamna aliyejua kama nimesaini sehemu. Kwa hiyo ilikuwa ni siri, yani nilikaa na hela karibia mwezi. Yaani naogopa kumwambia mama yangu kwa sababu hataki masuala ya mpira. Kwa hiyo pesa watu ninayo tu, na mazoezi siendi, naenda shule. Ni hivyo ilikuwa.
No, before, if you want to play the football, is the football is not easy. If you want to get a big name, you want to get a big salary, you must start small. Because me, when I start play football, I play some same people, same small boy. When you have some tournament, some people invite me, I go play. After finish, they give me small money. But I not, I take like this, but I not think about this money. I think about I want to go far because I want some time I stay home, I see the TV, I see the player is like this, the Drogba like this. I think, I one day, my man, I want to be like this, like this. I want one day, I want me too. He call my name too because when I start play football, I don't think about money too much. I think about when I want to go far. It's like this I think because it's good. You can think about money, but if you have money, but you cannot perform, it's very bad, man. Because you must make your name first, because your name is very important about football. If you don't make your name, you have money. Some people can tell you shit, man.
Because when I start playing, I not talk about money. When I sign the contract, my first contract, I signed the contract, I only get I think $100. When I start playing, $100 is my salary. But I tell me sometimes when I say, because I am very young, this $100 is money for my country, is small big. I can't, because when I finish training, I stay with my family because I don't pay nothing. It's my mama, it's my mother, it's my father. He take care for me. When I take this money, I can buy some salt, I can buy some shoes.